Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumetoka kuletea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz akiwa huko South Africa, kwamba inavyoonekana ni kwamba kuna mafumbo mafumbo ambayo yanaendelea kwa Diamond kwamba huenda anaweza akawa amenunua ndege jet, private jet.
Jeti. Okay.
Na kitu ambacho tumeweza kuwaletea ni picha ambayo kaiposti Sallam SK ambayo inamuonesha akiwa kwenye ndege, alafu akasema kwamba "I owe myself", na kina Babu Tale pale wakaonekana design kama na wao pia wameweza kuweka maneno yao.
Yeah. Mm. Yeah.
Tukamwona Danzaki, tukamwona Aunty Ezekiel ambaye watu wengi wanasema bwana Aunty Ezekiel punguza shobo, umeona anaanza kununua mandege, anaanza kujirudisha safi.
Yeah. Ndipo kujirudisha Wasafi. Kwani shafukuzwa Wasafi?
Hajafukuzwa,
Yes, mwanafamilia yule.
wa kudumu, ile damu ile.
Ile kwa sababu Mose Iyobo yuko pale, na ijapokuwa Mose Iyobo anasema kwamba hanitishi chochote asiwe Aunty Ezekiel wala hanipi pressure.
Nani anasema?
Mose Iyobo alikuwa juzi anafanya interview na kina Juma Lokole Mashamsham, anasema hawaamini asiwe wanawake kwa sababu alivyokuwa na muamini Aunty Ezekiel, alafu alivyokuja kumfanyia hakuamini kabisa, kwa sababu haamini mwanamke yote. Ila anasema ila mimi hanitishi kwa chochote mpaka sivi, wala hanitetemeshi kwa chochote.
Mapenzi.
Kwa ndo hivyo, ila japokuwa ni mwanafamilia,
Kwani walimwambia Aunty Ezekiel anamtetemesha kwa lipi?
labda anajisikiaje, yani yeye ame move on na mtu wake mwingine, unajisikiaje?
Okay.
Yani unaumia, sema hanitishi kwa chochote. Yani siogopi, yani si kwamba eti niumie kwa sababu ya kitu fulani. Anasema hapana. Kwa maana yule ni mwanafamilia wa WCB yule Aunty Ezekiel wa siku zote, wa muda wote.
Aisa. Da. Kweli bwana. Sasa tuko na manager mwingine wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale.
Okay.
Tumetoka kuwaletea story ya Sallam SK.
Yep.
Babu Tale bwana, kitu ambacho amekifanya yeye pia kwa sababu unajua hii issue bwana, hii issue inawezekana ikawa na ukweli.
Okay.
Hii issue ya Diamond kununua ndege inawezekana ikawa na ukweli
Ndani yake.
kwa sababu nimeona hata pia Wasafi kule kwenye page yao wameweza pia kuposti hii issue.
Yeah. Yep. Kabisa.
Wameposti na wakasema kwamba bwana, inawezekana Diamond kanunua ndege. Sasa hao wenyewe kwa nini wasimpigie bosi wao wakamuuliza?
Si ndio hapo nilikuwa najiuliza, sawa Wasafi kama Wasafi ambaye mmiliki ndo yeye, ikiwa ni kitendo cha kwamba bosi, tumeona mapicha picha hivi, tumeona na video pia amepost video, inaonekana mmeenda yadi kuchagua pipa.
Wampigie bwana. Tuambie ukweli.
Vipi inaonekana inakwenda ndani yake kwamba mnaweza kuwa mmechukua mchongo. Sasa wanasema ya tumechukua, ili waandike taarifa ambayo sio kwamba huenda amechukua, ndio kwa sababu ni ndoto zake.
Sasa mmiliki wao, bosi wao.
Ni wewe mmiliki hao wanamuogopa ndugu yangu. Distance lazima ni ile kwanza kaa mbali, yani boss na wafanyakazi lazima kidogo, ila ile simu nileta taarifa au anaendesha page ya Instagram anamuogopa Mondi kinyama, inabidi yani kumpigia simu kwanza kwa ni changamoto.
Bwana, nani huyu Babu Tale naye bwana ameposti picha ambayo
Sallam SK.
Sallam SK ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na tukiunganisha pia na comment ya, ukiachana na hiyo post ambayo Babu Tale kaposti, ukiunganisha pia na comment yake kwa Sallam SK kwamba bwana mkubwa, naomba hii kitu uilete Mkuyuni
Yeah. Okay. Yeah. Shushie huku Mkuyuni. Ambao ni Morogoro sasa huko.
ambaye ni Morogoro kule. Na Sallam SK akamwambia mzee baba, jenga uwanja kwanza.
Jenga uwanja kwanza. Japokuwa watu wanasema kwamba eti mara ni wanafanya hivyo ngoma kwa sababu ya ngoma, yani ngoma ya Attitude ya Harmonize ndio inasababisha hadi inaonekana wanaposti mandege, wameenda tu kuangalia na sio kununua. Watu wasema ili ngoma ili ionekane Harmonize izimwe na kiki ya kwamba kuna ndege imekuja, Diamond kanunua ndege, ili ngoma izime.
Wanasema hivyo tena? Wewe
Sio watu wana mambo hiyo kwamba wanatumia hiyo mbinu, ile mbinu ya kwenda kwa Zari imebuma, imebidi sasa hivi watumie mbinu ya kununua pipa ili wamzime.
watu wanafikiri
Umeona? Ili wamzime Harmonize ngoma yake. Sema da, sasa jamani ngoma kama imeshatoka imetoka. Na watu kama kusikiliza ngoma na kuangalia si issue inayoendelea ya Harmonize na Diamond kununua ndege, ni kuangalia afu naenda kusikiliza ngoma. Kama ngoma imetoka na ni nzuri, ninapendwa na watu, itasikilizwa tu kama kawaida. Umeona?
hapa akaja akasema kwamba jamani, huku mlikokimbia mmetuachia homa ya taifa huko YouTube. Jeshi ame attitude ni balaa.
Jeshi ya attitude.
Jeshi ame attitude. Huyo mwingine anasema kwamba ameanza tena makiki makiki yenu ili kuipoteza ngoma. Kwa hiyo watu wanafikiria hivyo bwana.
Watu wanafikiria hivyo kwamba wamebidi wacheze mchezo kwa nini asingenunua zamani?
Kwamba kwa nini asingetangaza kabla ya ngoma? Sasa lakini ukiangalia South Africa na siku kama 4 sasa hivi, kwa maana yake hata kama ni kwenda kununua, labda ndo wameamua kufanya hivyo kwa siku hiyo ya Ijumaa ya jana, yani kwamba tukanunue, lakini watu wanafikia kwamba wamefanya hivyo kwa makusudi ili kumzima Harmonize ngoma yake.
I say wacha tusubirie kwa sababu huenda inawezekana wakawa wamenunua au inawezekana wasio wamenunua, lakini wao sema hawajasema kitu.
Yeah, watu useme tu wameposti Diamond na akasema alhamdulillah, yani ile kushukuru.
Diamond naye kwa nini amshukuru bwana? Amshukuru kwa lipi?
Akasema si ndo hapo sasa, na afu kwa watu wanajua inaonekana kama alikuwa alhamdulillah ile ilikuwa inafuatia ile, unajua kuna ka video fulani hivi kadogo msime kaona ambao amekaposti, yeah.
Si ndio kana ambako amekapost alafu akakatoa.
Sasa inaonekana kwamba ndio alikuwa ameposti kwa nini ashukuru hivyo, afu tena ameposti kwenye yale kwenye ndege zile. Kwa inaonekana kachukua, anashukuru Mungu kwamba nimetimiza ndoto yangu, Mungu nashukuru. Kwa huenda kweli kanunua.
Watu bwana wanaanza kumtishia Diamond, utaweza matuzo?
Wanamtishia kwamba matumizi unaweza wewe, na unafikiri si nini nini hizo gharama za kutumia, unafikiri nini, unaweza ukanunua ndege alafu unaenda kwenye show labda South Africa, gharama ya show unaenda kulipwa hela labda unalipwa milioni 50 kwenye show, alafu unatumia gharama ya ndege milioni 150. Kwa hiyo maana yake unakuwa hujafanya kitu chochote. Watu wanasema jamani, kweli ndio hivyo kweli jamani.
Sasa kwanza Diamond apigagi show za milioni 50 nje ya nchi. Ni 100 na ushe, 160, 170.
170, 100. Si kwa maana yake labda si ndio wamempiga hivyo tu kwa mfano, labda akasema kuchukua hivyo kama ni hivyo.
Iko vizuri, yule
Sasa hatujajua gharama ile inakuwa, kwa sababu unajua sisi tunaongea. Unajua kuta anayeongea hata gari hana, hata pikipiki, hata matumizi ya pikipiki ya juu, kwamba nikienda route ya kilomita labda 50 natumia mafuta shilingi ngapi? Umeona pikipiki tu hiyo hauna.
Ila ameshajua matumizi ya ndege.
Ya ndege. Yaani ushafika huku ya ndege huwezi gharama wewe. Labda hata gari tu hujui kumiliki, na magari yanatofautiana. Kuna magari ambayo unakuta yanatumia mafuta mengi sana hivi na hivi. Kwa hiyo ndege anaanza utaweza gharama wewe? Nini nini washashindwa watu wakubwa? Hapana, mtu amefikia mpaka kununua, amefanya uchunguzi. Kama kweli kanunua, anataka kufanya uchunguzi kwamba hii ndege inagharimu shilingi ngapi? Kwa route ya kwenda Ulaya labda kwenda UK inagharimu mafuta kiasi gani? Umeona labda ni mafuta hata milioni 20. Kule nikienda kwa mchongo wa pesa hii na hii na hii, umeona fresh tu.
Alafu na zenyewe siaga zinanili.
Zinatofautiana.
Zinatofautiana, ni kama vile tu gari. Kuna CC hii, kuna CC hizi, kuna CC hizi, kuna CC 1000, kuna CC 1500, kuna CC 2000, kuna CC 5000, kuna CC 3000.
Kwa hiyo zinatofautiana, yani, of course.
Unaona? Zinatofautiana. Kwa hiyo atachukua na yeye angalau
Kitu ambacho ni affordable kwake, kwamba hii inaweza nikai afford hata gharama ya mafuta ni si ni mafuta natumiaga benzini ndege.
Okay, mimi sielewi hata
No, zinatumia benzini. Kwa hiyo kama gharama yake itakuwa ni kubwa sana au itakuwa ni ndogo hivi, kwa sababu yaweza ukachukua kitu ambacho kitakupa loss wewe. Badala ya kuendelea na uzidi kurudi nyuma, inakuwa sio poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.